Kwa sasa tuanze rasmi kitengo cha patanisho. Yule ambaye ningependa tumpatanisha asubuhi ya leo, tayari nilikuwa nimesoma ujumbe wake, anaitwa Festus. Alikosana na mke wake miaka 4 iliyopita na angependa tuweze kurejesha uhusiano pale. Anasema ni kwa sababu ya fitina ya watu. Hii fitina ya watu sijui huwa ni fitina gani hii?
Kusikiza mambo ya watu.
Oh, watu wanasema maneno.
Anakuambia unajua bwanako ABCD, sijui mke wako sijui nini.
Nilimuona.
Mambo kama ile, akienda kununua sukuma nachukua masaa 4. Mambo kama tu hayo.
Fitina. Okay. Haya, Festus, naomba ushike simu yetu tuzungumze kidogo, tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo.
Kimbilio langu ni Yesu,
To copy this tune, dial 11 at 1 shilling daily.
msaada wangu ni Yahweh.
Hello.
Halo.
Hey, Bwana Festus.
Ndio.
Habari ya asubuhi.
Salama sana.
Mimi ni Gidi na kupiga simu kutoka Radio Jambo.
Ndio.
Na nimepata SMS hapa ulikosana na mke wako.
Ni kweli.
Unaweza ongea kwa sauti?
Ndio, ingawaje niko kazini kidogo lakini nitaongea.
Lakini si umetuma SMS unataka kupatanisha. Hakuna, unaweza songa kando kidogo ili tuongee.
Sawa. Sawa.
Songa kando kidogo, najua uko kazini, songa kando kidogo.
Okay, sawa.
Mahali hakuna kelele na upunguze sauti ya redio ikiwa redio iko karibu.
Ndio.
Ushasonga?
Nimesonga.
Haya, hebu tuambie kwani nini ilitokea ndugu yangu? Miaka 4.
Okay, tulikuwa tumeoana, alipata mtoto tukiwa kama hatujaoana. Wakati tulioana akapata mtoto wa pili, tulikuwa tunaishi vizuri.
Huyu mtoto ambaye alipata ni mtoto wako kabla muoane.
Ndio, wote ni wawili wangu. Sasa ikawa kuna ule msichana nilikuwa naye uhusiano zamani ambaye alikuja pale, aliingilia na ikawa anamtumia ma messages. Sasa yeye akaamini ya kwamba mimi nimerudiana na ule msichana na akajaribu kufanya kitendo kibaya, alitaka kujiua.
Nani alitaka kujua huyu mke wako?
Yeah, na akaokolewa, na wakati aliokolewa akaenda kwao mpaka sahizi, ingawaje in 2 years time tulikuwa tunazungumza, lakini wakati alipelekwa shule,
Unaweza ongea kwa sauti ndugu yangu Bwana Festus. Unajua tunapambana sana kukusikiza.
okay, wakati alirudi shule ikawa shida mimi kupatana na yeye, na hata nilikasirika, nikaanza kumtumia messages mbaya mbaya. Sasa nilikuwa nataka nimwombe msamaha nione kama tunaweza
Mmeweza rudiana. Oh, kwa hivyo wakati mlikosana akarudi kwao, alirudi shule.
yeah.
Ah, okay. Kwa hivyo baada hapo wewe pia ukaanza kumuongelesha vibaya. Hello.
Hello.
Okay, kwa hivyo baadaye
Sasa baadaye ndio akasema hataki mambo yangu, hataki kushika simu yangu, lakini mimi nilikuwa nataka tuongee na yeye kwa sababu kuna watoto pale na si vizuri kuachana,
Okay, hao watoto wako wapi?
wako kwao.
Wako nao kwao eh?
Yeah.
Okay. Na tangu muachane kuna vile umejaribu kuongea tena wazazi wake, watu wa kwao,
Yes. Tulikuwa tunazungumza lakini ni vile hawako wanataka
au wanataka mrudiane hata kidogo?
Yeah.
Okay, na wewe hizi miaka 4 unataka kuniambia hujapata msichana mwingine?
Okay, nilikuwa naye but alikuwa hataki nisaidie mtoto wangu, lakini nikakuja nikasema hapana, afadhali nikuwe na yule mama watoto.
Okay, ulikuwa nao lakini hakuwa anataka kusaidia. Kwa hivyo ulikuwa unasaidia mtoto wako. Hata sasa hivi bado unasaidia watoto wako eh?
Sasa ile shida sasa hizi sijasaidia kwa sababu nikijaribu kusaidia baba yake hataki.
Babake msichana hataki.
Yeah.
Una miaka mingapi?
27.
27. Na huyu mke wako
Ndio. Kuna 23.
23.
Na watoto 4.
Naona mna watoto wawili, si wanne, wawili.
Wawili.
Wawili, okay.
Okay, na ni miaka 4 iliyopita. Kwa hivyo unataka kuniambia hawa watoto uliwapata akiwa na miaka 10 na ngapi? 16.
Yeah.
Watoto wawili.
Mmoja walifuatana, kuna mmoja wa miaka 6, mwingine wa miaka 5.
Kwa hivyo huu mtoto wa kwanza ulimpata akiwa na miaka ngapi? Mke wako akiwa na miaka ngapi?
Alikuwa na miaka 16.
16.
Yes.
Na huu mwingine?
Akiwa na 20, alikuwa amefika 19.
Ndugu yangu wewe unajua ulikuwa umeoa underage. Eh?
Alipata akiwa shule.
Ai, ndugu yangu at 16, unajua 16 hiyo unaweza hata shtakiwa.
Yeah.
Hata ndio maana labda baba amekasirika vile.
Okay, tulikuwa tumeelewana kwa sababu wenye alipata.
Hakuna, huwezi elewana na 16 year old ndugu yangu.
Na Maina.
Huyo ni minor. Eh? Hebu shikilia hapo kidogo nimpigie nisikie anasemaje, lakini hii kesi yako inaonekana inaanza kuwa complicated kiasi, lakini wacha tujaribu tuone vile mambo itakuwa pale, eh?
Okay.
Usikate simu, eh?
Sawa.
Shikilia kidogo tu. Unajua vijana siku hizo nadhani ukiipata msichana wa miaka 16 kule nyumbani nao najua huwa inafanyika, lakini siku hizi huyo ni minor, lazima afike miaka 18 au zaidi ndio inakubalika kisheria pale.
Kweli
Umeingia na tunaendelea na patanisho hapa ambapo tunajaribu kupatanisha bwana Festus na huyu mwanadada ambaye anamtambua kama mke wake, ambaye in fact amenitumia jina la huyu mwanadada kweli hajaweka, eh?
bado.
Kwa hivyo anasema walikosana baada ya huyu mwanadada kugundua kwamba alikuwa anawasiliana na yule ex wake, na yule ex ni kama aliingilia ndoa yao na walikuwa wanatumiana message na huyu mwanadada.
Ex.
Na sasa ndio nimejua kwa nini huyu mwanadada alitaka kujitoa uhai, kwa sababu ya umri wake.
Yes. She was young.
Mwanadada wa miaka 16, she was young. Alafu nasikia msichana mwingine anatokea pale akaamua kujaribu kujitoa uhai pale, lakini aliokolewa akarudi kwao na hata akarudishwa shule. Na wakati huo tayari walikuwa wamepata watoto wawili, Akarudi kwao na sasa hivi huyu ndugu anasema angependa kurudiana na yeye.
Yes, two kids.
Amejaribu kupata wengine lakini imeshindikana kwa sababu hao wengine hawataki asaidie watoto wake pale. Lakini hata sasa hivi wazazi wa huyu msichana pia ni kama hawamtaki huyu kijana.
Kweli.
Kwa hivyo sijui itakuwaje. Tujaribu tu.
No, kujaribu ndio muhimu. Acha tumsikie mwanadada pia yuasema nini.
Tuone kama wataweza kubaliana pale. Haya, tunaendelea na patanisho ambapo ningependa kumpigia kwanza kabisa, acha nisikie huyu mwanadada anaitwa nani kwanza. Hello bwana Festus, eh?
Ndio.
Huyu mwanadada anaitwa nani? Oh, nimeona ulikuwa umeandika Teresa, pole. Ulikuwa umeandika Teresa, eh?
Yeah.
Shikilia hapo kidogo nimtafute
Please enter your complete PIN number.
Bi Teresa. Tusikie anasemaje na tuone kama wawili hao wataweza kupatana. Kumbuka ni kitengo cha patanisho ambapo tunajaribu kuleta wawili ambao wamekosana wasikizane, waelewane. Ikiwa wametengana, huwa tunajaribu kadri ya uwezo wetu waweze kurudiana. Na huwa tunapata kesi, kila aina ya kesi hapa hapa.
Hello?
Halo Teresa.
Yes.
Habari gani?
Nzuri.
Unajua nani anakupigia simu?
Hapana.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Nani?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Guy. Woi.
Hmm?
Halo Teresa. Amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Yaani amesikia tu Gidi kutoka Radio Jambo akasema guy na kakata simu.
Guy.
Walala.
Unajua Gidi, saa ingine unaweza shtuka. Juu umezoea kusikiza patanisho, ukisikia ati Gidi, woi, woi.
Ndiye amenipigia leo. Kwani ni nini? Haya, hebu tulia kidogo ni mjaribu tena. Bwana Festus.
Ndio.
Hiyo ni sauti ya Teresa, eh? Umesikia, eh?
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo nijaribu kumpata tena, eh?
Sawa.
Haya. Teresa ameshtuka.
Please enter your complete PIN number.
Hajaamini yeye amepigiwa simu leo. Acha nimpigie tena. Na naomba Teresa tafadhali shika tu simu, usiogope. Ikiwa labda ulishaamua ku move on, unamwambia na anatulia, anafanya mambo mengine. Halo Teresa.
Ehe.
Najua umeshtuka vile umesikia ni Gidi amekupigia simu, si ndio?
Hiyo mimi sitaki hiyo mchezo wa patanisho tafadhali, sitaki.
Hautaki.
Whatever you want to tell me najua, na sitaki.
Kwa hivyo
Just a request, sitaki kabisa.
tumwambie aje?
Sitaki kabisa.
Tumwambie awachane na wewe usha move on, si ndio?
Sina huo muda. Sina huo muda.
Hauna ta muda.
Sina kabisa.
Okay, wacha tumwambie wewe eh?
Kwani
Umesema tumwambiaje? Tumwambiaje? Hello, Teresa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya. Nadhani hii kazi ni mchezo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Festus.
Yes.
Umeona vile napambana hapa?
Nimeona. Yeah.
Umesikia vile amesema?
Nimesikia.
Amesema hataki huo mchezo, anajua kile anataka kumwambia, kwa hivyo anajua ni wewe. Ashajua ni wewe. Sasa si unaona imeshindikana ndugu yangu, nimejaribu kadri uwezo wangu. Huyu hata kumbembeleza, hey, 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 nimejaribu hata kumzubaisha zubaisha kidogo aongee, lakini imeshindikana hii.
Unaweza mjaribu mara ya mwisho.
Hii ndugu yangu, mara ya mwisho tena. Hiyo sasa itakuwa hii utakuwa unanitesa ndugu yangu.
Unaweza mjaribu tu kwa sababu
Unaona vile nazimiwa simu. Unafikia, unajua even me I have a heart ndugu yangu. Nikikatiwa simu hivi even me my heart feels
Eh? Mm?
Nasikia vibaya hata mimi nikikatiwa simu. Sasa unataka nikatiwe simu mara ya tatu ndugu yangu?
unajua hata mimi huwa ananifanya hivyo. Shida tu ni ile anapenda kusikiza mambo ya watu. Yeye hawezi jifanyia uamuzi wake, ni ile anasikiza mtu anamwambia hii
Lakini vile anaongea sio ni ishara kwamba hataki mambo yako tena. Kwa sababu ametuambia tayari anajua ni nini tunataka kumwambia. Hataki, hata I don't even have time. Anasema hata ana muda.
So unaweza jaribu.
Haya. Wacha nijaribu mara nyingine tena. Lakini ile siku nitazirai hapa. Ndio mtajua mnanitesa na hii kazi.
Unajua mimi najua first aid, so don't worry.
Please enter your complete PIN number.
Hiyo first aid yako itanisaidia. I will just one day faint. Niseme to, umenichosha. Hata watu wa kwetu wanikatiangi simu hivyo.
Eh? Watu wakanyamwa.
Najaribu mara nyingine tena kwa sababu huyu ndugu amesisitiza nijaribu tena nione kama atakubali kuongea. Haki asinitukane woi.
Sana.
Teresa. Teresa. Haki siongee tu woye.
Ni mimi mnaongelesha hivyo au kuna mwingine?
Eti?
Ni mimi mnaongelesha hivyo, si nimekwambia sina huo muda tafadhali.
Okay, kwa hivyo ujumbe wako ni kwamba huyu jamaa akusahau aendelee na maisha yake.
Hiyo hata hainihusu saa hii chochote. Sasa sitaki hata kusikia.
Kwa sababu yeye alikuwa anatuambia anataka tu kukuomba msamaha ili aone kama mnaweza rudiana.
Kwani yeye aliona kabisa ni redioni ndiye anastahili kuomba msamaha.
Anasema amejaribu njia zingine,
Anajaribu kivipi? Msamaha hauwezi fanyika kati yangu na yeye. Na hata sitaki huo msamaha bado.
hautaki completely.
Sitaki.
Okay, Bwana Festus umesikia? Festus, si uongee.
Ndio. Halo.
Ongea, wacha kusema halo, ongea.
Halo, halo.
Sema kile unataka kusema, wacha kusema halo, we ongea.
Teresa, mimi nataka nikuombe msamaha kwa ile yote ambayo ilikuwa fanyika.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Festus, wewe tafuta bibi mwingine tafadhali.
Ndio.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Wacha kusumbuana na huyu mwanadada. Huyu mwanadada hataki mambo yake, mambo yako. Umesema ni miaka 4.
Ya, ni miaka 4, lakini kwa miaka 2 tulikuwa tunawasiliana, tumekuwa pamoja kwa miaka 2 ingawaje.
Hiyo kuwasiliana mmewasiliana ndio, lakini vile anaongea hataki mambo yako. Ama fanya hivi Tafuta njia nyingine ya kumfikia.
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Tafuta njia nyingine ya kumfikia, kama inawezekana labda uende kwao na wazazi wako, mkae chini muongee, kwa sababu nimesikia mahali hata anasema kwani umeona kufikia kina Gidi ndiyo kuomba msamaha. Umesikia? Kwa hivyo kuna Kuna kawindo hapo.
A window. Mm.
Eh? Kuna kanjia ambao waweza tumia muweze kupatana, sawa?
Sawa sawa.
Lakini si nimejaribu ndugu yangu.
Ni sawa, umejaribu.
Mimi hata nilikuwa naogopa nitukane saa hii.
Anakuanga na mbio hivyo.
Hey, mimi
Anafika atafika mahali atarudi chini, anakuanga na mbio hivyo. Yeah, kuna speed sana.
Lakini nimejaribu kadri uwezo wangu, imeshindikana. Kwa hivyo itabidi tukubali. Labda baadaye nitakuwa napatia wanajambo nafasi waweze kukupatia ushauri, eh?
Okay, sawa.
Na wewe sasa hivi unataka kuniambia haujapata, ndio umeniambia kulikuwa na mwanadada mwingine ulikuwa naye lakini hakuwa anataka kusaidia watoto wako.
Yeah.
Unataka kuniambia hujapata msichana mwingine in the last 4 years ambaye labda unaweza kaa naye? Kwa sababu ikiwa huyu msichana amekukataa na pia wazazi wake wamekukataa, eh?
Okay.
Na amwasiliani, hauoni ni kama hakuna kitu hapo?
Okay.
There is no feature.
Okay. Kitu kuwasiliana nawasiliana, yaani ni miaka 4, miaka 2 ilikuwa wasi ile 2016 2017, lakini hii 2016 tulikuja tukarudiana, lakini tulikuwa na hiyo uhusiano, alikuwa kwao, lakini alikuwa anakuja penye niko ile hiyo miaka yote mbili.
Eh.
Alafu sasa the worst ilikuwa ni 2018 2019, hizo mbili ndio imekuwa hataki. Hata tukiongea, tuliongea mwezi wa 10, akasema tupatane baadaye.
Lakini vile ameongea sasa hivi, wewe kama wewe ni mtu wa kupima pima vile mambo yanaendelea, vile ameongea sasa hizi, vile ameongea sasa hivi hizo dakika kama 2-3 hivi, wewe unaona kuna hopes hapo?
Okay, mimi nilikuwa naona kama kuna hope.
Okay, kama kuna hopes basi tafuta njia nyingine uweze kumfikia na muweze kuwasiliana, sawa?
Okay, sawa.
Kwa mengi zaidi hakikisha umetune in Radio Jambo, wananchi watakuwa na kupatia ushauri, eh?
Okay, sawa.
Asante sana na pole sana kwa hayo masaibu yote ambayo unapitia pale. Okay. Kazi ya patanisho.
Mhm.
Kuna hata jamaa siku moja nilipiga simu akaniambia, Gidi, do you know you need counseling?
Mm.
Nikamwambia counseling?
Mm.
Hizo kesi zote mnapitia asubuhi, eh?
Mm.
Mnafaa kupewa ushauri hata nyinyi wawili. Msidhani ati mko sawa. Siku moja kichwa itakuja kulipuka.